Sasa sisi katika mchakato huo, zoezi letu namba moja kama Wizara ya Katiba na Sheria, na ndio yenye dhamana ya masuala ya katiba ikiwemo katiba mpya, ni kuhakikisha kila Mtanzania anaijua hii katiba iliyopo, anaijua uzuri wake ni nini na ubaya wake ni nini. Na sisi hatusemi kwamba hii katiba haina mapungufu. Ndio maana tunasema yale mazuri tuyatabainishe kwamba jamani, hili ni zuri. Sasa kama ni zuri, kwa nini tunataka tuliondoe? Tuseme hili zuri hili liendelee kuwemo kwenye katiba mpya, lakini hili baya lisiwemo, tuachane nao. Kwa hiyo tuna mchakato wa kuichambua katiba hii iliyopo, lakini kazi hiyo sasa hatutaifanya sisi, watafanya nani? Moja, kazi hiyo itafanywa na asasi za kiraia. Pili, kazi hiyo itafanywa na wasomi wa vyuo vikuu. Tatu, kazi hiyo itafanywa na taasisi za dini. Kwa nini? Tunaamini asasi za kiraia ndizo zinawakilisha mawazo ya wananchi pasipo kuegemea kwenye chama chochote cha siasa. Tunaamini kwamba wasomi wetu wa vyuo vikuu wanajua mambo mengi zaidi kuhusiana na katiba, hivyo wakitusaidia kuelimisha wananchi na wananchi nao watajua. Lakini tunaamini kwamba taasisi za dini zina waumini wengi sana ambao zinawasikiliza kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sasa hapo ndio tunapoanza. Kwa hiyo tukishamaliza zoezi hilo, watatuambia jamani, sisi tumetoa elimu, na kwenye elimu hii maoni yetu sisi na maoni ya wananchi kwamba hili ni zuri, hili ni baya. Hili zuri tuendelee nalo na baya tulibainishe. Hapo ndipo tunaanza hiyo habari, na tutaanza Septemba mwaka huu. Sisi tunaongelea Julai, sisi hiyo habari inaanza Septemba mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu sasa tunajipanga, bajeti imepita. Kwa hiyo mwezi Julai na Agosti tunajipanga ndani ya wizara ili Septemba sasa tuanze kwenda. Lakini watu muhimu sana katika zoezi hili, tutumie asasi za kiraia, tutumie academic institutions, tutumie taasisi za dini. Watu muhimu kuliko wote ni nyinyi waandishi wa habari. Lazima mshiriki kikamilifu ili kuwaelimisha na kuwafikia Watanzania wengi zaidi kwa muda mfupi iwezekanavyo. Kwa hiyo tunaanza na hiyo elimu ya katiba ili tuichambue katiba iliyopo, na kila mtu ambaye anaamini kwamba katiba hii ina jambo jema aje ashirikiane nasi. Kila mtu ambaye anaamini katiba hii ina jambo baya aje ashirikiane nasi ili tujadili kwamba ili jema tuendelee nalo na baya tuachane nalo. Tunaamini kwa kufanya hivyo tutapata katiba iliyo bora zaidi, katiba ambayo inaakisi maoni, mtazamo na matarajio ya Watanzania.